Anampaka mafuta ya samaki ama ya nguruwe, starts massaging this guy, makes him feel comfortable. The moment utazalia huyo mzee, don't forget his wife is praying. His wife is praying. Eh? Na hakuna maombi kali kama ya goat wife. Eh? Kwanza ule goat wife amejazwa na Roho Mtakatifu. My friend. Eh? Goat wife anaomba, my friend. Eh? Goat wife is praying for her husband, throwing all sorts of things. Hmm? I throw fire on his underwear. Eh? I command him to come back home by fire and by thunder. Eh? Sasa wewe unafikiria umejishikia mwanaume wa wenyewe, my friend. His underwears are on fire. Why? Because the goat wife ako huko Karura. Ama sijui mnaendanga wapi. Where do you go? Where do these women go? Katoloni. Eh? Ama Ngong Forest. I don't know where people go to pray. I remember it was Karura and Katoloni. Eh? Sasa goat wife ameenda huko amefunga. Eh? 21 days. Amefunga. Eh? By fire, by thunder. Eh? I command this man to come back. He is the father of my children. Fire on his underwear. Fire. Eh? Anarusha fire kwa kitanda ya slay queen. Eh? And then unaona nini? Mwanaume wa wenyewe anarudi kwake. Mwanaume wa wenyewe anarudi kwake. Eh? Aya, mwanaume wa wenyewe anarudi kwake, anakuacha hapo na ball ama anakuachia watoto, hmm? And then unatuletea HMI.